Mimi nataka kuambia serikali iliyoko mamlakani, sisi ndio tulitembea hii Kenya kukuombea wewe William Ruto kura. Tulitembea kila kona katika hii Kenya kukuombea, lakini leo mumeanguka, mumefeli, munaua watoto, munamaliza watu wote. Wakati wa nyinyi kwenda umefika, na sio tafadhali. Hatutawaogopa tena, hatuogopi na hatutauziwa uoga. Kila siku munaendesha hii Kenya kama mali yenyu. Mimi nataka kuwaambia vijana wote wa Kenya wote mahala popote mlipo, mujitayarishe sasa. Ile finance bill tuliteleza kwa sababu tuliamini hiyo Biblia. Watu walikuja na Biblia wakatukoroga akili, wakasema ni andũ a Ngai, tutire na ũru, Ngai mbere. Kumbe hakuna Ngai hapo. Safari hii 2027 Biblia itapewa wachungaji. Sisi wanaume tutamenyana kwa kiwanja. Mumesema nitoboe, nitoboe nisitoboe? 2027 Biblia ikae na mapasta, Kurani ikae na mashehe, sisi na hawa wakora kiwanjani. Motigato henia rĩngĩ, hamtatudanganya tena na dini. Ukisema John chapter fulani, hata sisi tunafungua tunasema. Ukisema Kurani aya fulani, pia sisi tunafungua tunasoma. Mumetisha nchi, mmeifanya mali yenyu, hakuna kitu inasonga. Na ndio maana unaona wengi wetu tumeanza kuondoka, tunamfuata huyu ndugu yetu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, wakiwa na ndugu zake akina Eugene Wamalwa, Justin Bedan Muturi, Rigathi Gachagua, Martha Karua, Fred Okengo Matiang'i. Tunataka kushikana na nyinyi, haki ya Mungu, haki ya Mungu, nyinyi musipotoa candidate mmoja mayaga ya ndoka hora. Watoe candidate mmoja, si ndio? Mayaga nyinyi, wacha ninyamaze juu nitarudi kukaa hapo. Watoe candidate mmoja ili Kenya nzima wakisema ni Stephen Kalonzo Musyoka, Kenya nzima muende mupige kura, mufukuze wakora wote waende nyumbani. Hii serikali haiwezi kuwa ya kabila fulani. Lazima serikali yote ihudumie Wakenya wote bila kuangalia kabila, dini wala rangi. Na mukome, muachane na Uhuru Kenyatta. Ambieni watu mmefanya nini. Mimi nimeona wale wabunge wa Mombasa juzi wako huko Mombasa na rais. Kazi yao ni kucheza densi, akili wamebebewa. Wanaambiwa tutanunua feri mpya, badali waulize ngoja kabla ununue feri mpya, hii stadium ulisema iko wapi? Badala wamwambie rais barabara zetu ni mbovu, hakuna miundo misingi, leta wafanyabiashara waekeze huko Mombasa, waweze kuweka biashara mafactory, vijana wetu wapate kazi. Badala ya kumwambia rais dawa za kulevya zimeua watoto wetu, kazi yenyu ati ni kuweka wimbo na kuanza wanaume kama mabinti kutingiza kiuno kwenye jukwaa. Simuliona TV? Wanaume wakubwa badali waongee kuhusu bei ya mafuta, wamwambie rais Wakenya wanakufa, fanya kile uwezalo uweze kupunguza hii bei. Wanamwekea wimbo ya sijui watatii. Nyinyi ndio mtatii 2027. Kalonzo hoye! Kalonzo hoye! Apige nyundo asipige? Apige nyundo asipige? Amalize wafisadi asimalize? Mumesema Kalonzo tosha, mumesema Muturi tosha, mumesema Riggy G tosha, mumesema Matiang'i tosha. Na je, huyu handsome boy? Asanteni sana. Ningeongea sana lakini kwa sababu ya muda, mimi nataka kuwaambia murudi nyumbani mashinani. Wale ambao hawajakata kura, muhakikishe wamekata kura. Ya mwisho niseme, Nina timu taiba kura. Maya gai, nyinyi mujaribu kuiba kura. Sisi tutatumia njia ya pili. There is no power like people's power. Wacha ile ya Gen Z ya 25. Jaribu kuiba haki ya Wakenya. Sisi na wewe sako kwa bako mpaka tukomboe hii Kenya. Harambee! Mungu awabariki.